Laundry tuseme hii laundry inakupatia around per month inakupatia something around 70,000. Tuseme imekupea 70. Okay. For me kitu ilikuja kunishinda mi nikaifunga juu mimi isingekulwa na stress na kitu. Inakupea 70,000. Rent ni pesa ngapi? 50. Mbaki na how much? 20K. Umelipa msichana wa kazi? Ujalipa. Umelipa stima? Ujalipa. Umelipa maji? Ujalipa. Unapata I kupay anything all the time, unawakia unafanyia kazi the rent, like unaifanyia tu kazi, haikupati hata an extra 10,000 juu. Mi nikapiga hesabu nikaona hapana, hii ni kupoteza juu saa zenye clients wameshuka, kwanza msimu wa mvua, oh my God, clients wakishuka tu hivi unapata saa ingine you have to pay for that house. So nikaipatia a duration of like one year nione ka itapick juu biashara itakangi pressure. By the way, kama unajua uko kwa biashara, you don't give up, and if you know you're ready to open a business, ujue biashara itakangi pressure, inatakanga pole pole. Ukiweka pressure kwa biashara ni hivyo. So mi nikajaribu kupressure laundry inipatie pesa haiwezi nipea, una get? So ile like kukaa nikaa naiforce inipee do, inipee do, ikakata, ikakata. Unapata sasa kuna some months nafaa kuingia kwa mfuko ni top up do nilipe rent, na saa hizo hainipei do. Like laundry si kama biashara ya nywele kama salon, si kama kuuza manguo yenye unajua at the end of the day utapata watu wawili wawili wawili. Laundry ni ati mtu atakuja na manguo mingi hivi hivi, upime hivi kg upate, upime hivi 2 kg upate, zinakupatia tu pesa ngapi? Inakupatia 160, na nazo ni mingi. Another thing also, hygiene. Hizo ni vitu sikuwa nimeangalia nikifungua that business. Niliona like it was a good idea, but I didn't look into it so that much nijue kuna some stuff, you know. Wewe cheka hapo na napeana advice ya muhimu yenye sitaki mtu afumble ama afuck up kwa biashara. Wewe unaona tu hapa kasichana kanaongea unacheka. Laundry ujue kama wewe ni mtu wa una get au watu wanaletanga hadi maboksa, wanaletanga hadi mapanti, wanaletanga hadi mapanti ziko na period, and they expect you to wash them. Na ukiwaambia, oh, sijui nini, I can't wash this, na uwaletee kichwa ngumu, oh, nani umelose your client, na huyo client atakwambia kuletee nguo because you are supposed to wash them, that is your work, unaona? So unapata you having a lot of time, like uko na unaget kwanza, especially kama wewe ni mtu wa manyegenyegenyege, una vitu kama hizo mango. Okay, ujue kama kuna watu they don't even care. Kuna watu they don't care, wanaleta manguo za watoto zimejaa mapupu, lazima usoak hizo mafi ndo uoshe, na lazima nguo irudi ikiwa sawa. So detergents, kuna wengine wanakataa. Ukifua na Omo, kuna mtu anakwambia, no, nguo zangu sifuangi na Omo. Like all the time inakuwa ni kama mvurutano, mvurutano inakukosesha peace of mind, inakukosesha tu amani tu. Unapata ukitumia Starsoft, kuna mtu anasema atumiangi Starsoft, unaenda unanunua Downy, huyu anasema atumiangi Downy. Sasa unashindwa what will you do? Unage iko na a lot, it has a ooh. Laundry has a lot. Kwanza hiyo sekta ya kufua mapanti, oh my God, hauwezi taka, hauwezi taka. Acha nikwambie, you can never like it. It's bad, very very bad, very very bad. Saa ingine hata ukikosa, unaona kwanza kama by the way, kama uko kwa biashara ya laundry, nini, zoea kuangalia mifuko mwenyewe akiwa hapo, ama unamuuliza hiyo swali, because you know sometime unakujanga unapata like a client ametoka na huko amekuja anakuwekelea kitu kama ya uongo, anakuja anasema like sijui like si amedrop tu hivi manguo, amejua umeweka kwa machine. Kikaka anakuja, tushai experience hiyo kitu once, anakuja anasema like kuna kwa mfuko yangu fulani kulikuwa sijui na 5K. Unashangaa, Mako, 5K gani? Hakuna pesa.
Uliangalia mifuko? Unauliza mtu, si wewe ulicheck nguo before ukuje? Ati kuna 5K, mbona hukutoa? Inakuwa kesi, inakuwa mvurutano, ati mtu aliacha pesa kwa mfuko ya nini, ya trouser. Unauliza mtu, wewe kama uliacha, mbona hukutoa? Ati nilisahau. Unamwambia tupitie CCTV uangalie. Like that business, oh my God, hiyo mimi niliona mm-mm. And then one thing I came to realize is that young girls right now, they are scared of nikifunga biashara watu watasema nini. My love, usiteseke ukijua vizuri sana unateseka. Wacha waongee. Kwani wataongea for how long? Mimi waliongea how long? Waliongea for how long? Unless mtu akuja niulize tu hiyo swali hapa kwa live nimwambie na wakumbusha. Watu hawaongeangi sana.
So sai nilifunga kitambo na nilisema kitambo, hadi nilisemanga kwa Instagram, nilisema kitambo.
Mbona unatafuta Mafiola?
Ukiona haifanyi kazi unaachana na, usikufe kwa biashara, my love.
Funga, using'ang'ane nayo.
Nimekaa bila kuku.
Usikufe kwa biashara.
Lab.
Unajua watu, like especially us when it comes to watu kama sisi wenye tuko na a public figure kama influencers, unapata mtu biashara inamsumbua, biashara hairudishi do, biashara inakuwa like very hectic, but sasa juu unaogopa watu watasema nini, inaendelea kukusumbua, inaendelea kukusumbua, inaendelea kukusumbua, unakosa kufunga hiyo kazi.
Sina watoto wenyewe na perfume.
Hiyo kazi inakunyonya, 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 inakurudisha square one, na ungefunga tu kitambo na ufanye mambo zingine.
Inanuka vile.
Kwani mi najulizanga, in case of anything, kwani watu wataongea for how long?
Kibunga kona kama hiyo.
Watu wataongea siku ngapi? Usianze kuteseka ati juu oh, unaogopa ati oh, watu watasema, watu watasema.
Hoi ni poa.
Funga biashara, kaa chini square one. Sio pia nilifungua nikaona square one hiyo hiyo kazi inaweza, na nikiweka nilikuwa na idea in mind. Unaifunga. Unaifunga, unakaa chini na kitabu tena square one, unapiga hesabu, unaona hii ilianguka, ni gani nitafanya itakuja vizuri hivyo, na unapata nini, unapata new solution.
Kuna perfume Waiguru anajipakanga inanukia buku na sijaijua ni gani.
And then you see like after nimefunga laundry niliweka focus yangu yote kwa salon.
Sawa baby.
Machine ziko wapi? Machine nilipeana zingine nikauza zikaisha.
Umenipata sasa kama walikuwa venye naongea nayo.
Juu zilikuwa ngapi? Zilikuwa tano. Hapa kwa nyumba niko na mbili, nikauza mbili na nikapeana moja. It's just like that.
Mimi usiniambie.
Yeah, juu tukianza, but then let me tell you, tukianza we started nicely.
Oh, si kuna yenye umeweka chini ya kitanda.
Tukianza tulianza vizuri sana and the biz was very nice.
Ama
It was picking up vizuri kabisa. And then tukaendelea hivyo. Within some time kukafunguliwa like laundry shops I think tatu hapo around. And sasa wao wakateremsha kg. Sisi tulikuwa tunalipisha kg 80 bob, wao wakateremka hadi 8 hadi 30 bob. So ulikuwa unapata like inakuwa hard. Sisi tunafua, yes, and then sisi tunalipisha 80, wao wanalipisha 30.
Ilikuwa 6.
Una get? Na saa hizo sisi tunafua, tuna iron, tunafanya kila kitu.
mimi nakwambia kuna perfume Waiguru kuna perfume fulani ya nywele uanza ndio
Uwe! Tukaanza kukim, tukaanza kukimbia kimbia, alafu msisahau kanju. Uu, wacha niwaambie tu ukweli, kama kuna kitu inakula kwanza, unaona laundry kanjo, we we we,
zako.